Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa neema yako asubuhi ya leo, siku nzuri ya Ijumaa leo, tunapokumbuka tendo kuu ambalo Bwana ulifanya pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ulivyokubali kujitoa kufa pale msalabani kwa ajili ya uovu, makosa na dhambi zetu, na hivyo ukatufanya kuwa wana wako ili tuweze kukutumikia wewe. Baba, tunakushukuru na tunanyenyekea mikononi mwako tukisema asante kwa tendo hili kuu, asante kwa neema hii, asante kwa upendo huu. Hakuna lugha nzuri ya kuweza kuzungumzia upendo huu ambao Baba umeuachilia juu yetu kama kanisa. Hatuna maneno mazuri ya kuweza kuzungumzia Bwana, lakini tunakuinulia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako hii ambayo iko pamoja nasi. Tunashukuru tunapofanya kumbukizi ya kifo chako pale msalabani, tunakutukuza Mungu wetu, na pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaomba leo ikawa ni siku nzuri ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja na wewe. Leo ikawe ni siku nzuri ya kuokolewa. Leo ikawe ni siku nzuri ya kufunguliwa. Leo ikawe ni siku nzuri ya kupakwa mafuta. Leo ikawe ni siku nzuri ya utukufu. Na ninakushukuru Bwana kwa sababu utaenda kuwa pamoja nasi. Na ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umenipa kuambatana pamoja naye katika maombi yetu Ijumaa ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo, tufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko. Lakini pia ninakusihi sana Roho Mtakatifu, tujalie neema ya kuelewa kile ambacho unataka kutusaidia kukijua katika siku nzuri ya Pasaka. Tunapokumbuka leo Ijumaa leo kufa kwako Bwana wetu Yesu Kristo, naomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia kujua haya kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nikutakie Ijumaa Kuu. Leo ni siku nyingine nzuri sana ambayo tunaweza tukajidhabihu pamoja, kufunga na kuomba ili tukaweze kumlingana Bwana. Moja ya jambo ambalo tunaweza tukalibeba leo ni kumlingana Mungu aachilie neema ya karama za rohoni. Tumekuwa tukijifunza hili jambo tangu jana, kwamba moja ya vitu ambavyo Pasaka ya mwaka 2022 ningetamani sana itufundishe ni pamoja na kuwa na karama. Marko 16 mstari wa 14 mpaka wa 18 inasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Watapewa mikono, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Mpendwa mwana wa Mungu, haya ni maneno ambayo Bwana Yesu aliyazungumza alipokuwa amefufuka kutoka kwa wafu. Siku ile alivyokufa, siku ya tatu akafufuka. Baada ya siku kadhaa alikutana na wanafunzi wake akayazungumza maneno haya. Kwa hiyo tunapokumbuka Pasaka hii leo, tunapofanya kumbukizi hii ya kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nataka upate picha hii nzuri ambayo tukabebe ombi hili la kumwomba Mungu kwamba karama za rohoni zikapate kudhihirika katikati yetu. Hivi ambavyo Bwana Yesu anavizungumza kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya ishara zinazofuatana na wale waaminio, anazungumza kwa habari ya karama. Hizi ni karama za rohoni ambazo Biblia inaziweka wazi. Ni karama za rohoni ambayo Biblia inaziweka wazi. Kwa hiyo nikutie moyo, kutie moyo mpendwa mwana wa Mungu kwamba Pasaka hii ya mwaka 2022 hebu ikaachilie neema ya karama nyingi za rohoni ndani yetu. Mungu akaachilie karama nyingi za rohoni ndani yetu. Na jana nilisema kidogo sana kwa nini ni muhimu au kwa nini Mungu aliachilia karama za rohoni ndani mwetu. Kwa nini Mungu aliachilia karama za rohoni ndani mwetu? Nilizungumza nafikiri sababu moja au mbili hivi, lakini acha niseme nyingine asubuhi ya leo. Mpendwa mwana Mungu, moja ya sababu ya Mungu kuachilia karama za rohoni ni kututaka sisi tuweze kutegemeana. Tutaka sisi tuweze kutegemeana. Tutaka sisi tuweze kutegemeana. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12, ukisoma sura ya 12 yote unaweza ukakutana na maneno haya. Soma sura ya 12 yote, lakini acha tu nisome mimi mstari wa 7, alafu mambo mengine nitakueleza. Mstari wa 7 anasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ndio maana Mungu, soma hii sura ya 12 utaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anavyojaribu kulifananisha kanisa na mwili na viungo katika mwili wa mwanadamu. Paulo anajaribu kuonyesha kwamba mwili wa mwanadamu una viungo vingi na kila kiungo kina kazi yake, na hakuna kiungo ambacho kinaweza kikasema kwamba chenyewe hakihitaji msaada wa kiungo kingine. Kichwa kinategemea miguu, miguu inategemea kichwa, mikono inategemea, kila kiungo kinategemea kiungo kingine. Yaani Mungu ameviweka hivi viungo ili viweze kusaidiana. Na viungo ni vingi kweli, lakini mwili ni mmoja. Mguu hauwezi ukasema kwamba mimi si mkono, kwa hiyo si wa mwili na wala simuhitaji mkono. Hamna, hawezi akasema hivyo. Mungu ameviweka viungo vyote kila kimoja katika mwili kwa namna ambavyo anataka ili viweze kutegemeana. Unaweza ukadharau kazi ya ukucha, subiri upate ajali ukucha utoke, ndio utajua thamani ya ukucha ni nini. Unaweza ukadharau thamani ya ngozi kwenye mwili wako, subiri ngozi hiyo ichubuke, ndio utajua thamani ya ngozi ni nini. Kila kiungo kwenye mwili kina kazi yake. Wala jicho eti kwa sababu lenyewe ndio linalotoa nuru kwenye mwili haliwezi kuambia mkono kwamba sina haja na wewe mkono. Wala kichwa haiwezi kuambia miguu kwamba sina haja na wewe. Hamna. Viungo vyote vimewekwa kwenye mwili kwa kufaidiana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia kwa habari ya karama za rohoni. Mungu ametupa karama za rohoni ili tuweze kufaidiana, tuweze kusaidiana, tuweze kutegemeana. Mungu amekupa wewe karama ya unabii. Kuna mwingine amempa karama ya imani. Kuna mwingine amempa karama ya uponyaji. Kuna mwingine amempa karama ya kunena kwa lugha mpya. Kuna mwingine amempa karama ya tafsiri za lugha. Kuna mwingine amempa karama ya ishara, miujiza na maajabu. Karama zote hizi Mungu ameziweka kwenye kanisa ili tuweze kufaidiana, si kwa ajili ya matumizi yetu binafsi, lakini anataka sisi sote tuweze kufaidiana, tuweze kufaidiana, tuweze kusaidiana, tuweze kutiana moyo, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele na kuimarika, na ndivyo ambavyo tunapaswa kuwa. Kwa hiyo nikuombe mpendwa mwana wa Mungu kwamba tunapoenda kumtumikia Mungu Ijumaa Kuu ya leo, hebu hili likawe sehemu ya ombi letu. Tumuombe Mungu atupe neema ya karama mbalimbali kwenye kanisa. Kwenye kundi la maombi, kila mmoja na karama yake, na tunavyokuwa hivyo, hizo karama ni kwa ajili ya kulijenga kundi la maombi. Kwa hiyo unaweza ukanielewa sasa vizuri kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, yuko ndani ya kanisa, halafu hafahamu karama zake ni zipi, my goodness, ni hasara kwa ajili yake. Ni hasara kwa ajili yake. Na mimi nikuombe sana tena mwana wa Mungu, usikubali kukaa kwenye kanisa halafu eti huna karama, hujui karama zako ni zipi. Hapana, karama zipo kwa ajili yetu sote kama kanisa. Karama zimekwisha kutolewa, mpendwa mwana wa Mungu, kwa ajili ya kanisa.
Mimi moja ya jambo ambalo nitalipigia kelele kwenye Pasaka hii ya mwaka 2022 ni kuhakikisha mpendwa mwana wa Mungu tunamlingana Bwana aachilie karama za rohoni ndani yetu. Usikubali karama zikupite, usikubali Pasaka ikupite, usikubali mpendwa mwana wa Mungu, usikubali hata kidogo. Hakikisha Pasaka hii tunamuomba Mungu, tunamlilia Mungu aachilie karama za rohoni kwa wingi ndani yetu. Aachilie karama za rohoni kwa wingi ndani yetu ili Mungu akaweze kutukuzwa katikati ya kanisa lake. Na mimi ningetamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Yamkini uko mpendwa mwana wa Mungu unatamani Mungu aachilie karama, lakini kabla sijaomba kwa ajili yako ambaye unatamani karama, ninataka niseme na wewe ambaye yamkini unataka kutengeneza na Bwana, unataka kutengeneza na Mungu, unataka kutengeneza na Bwana. Hebu weka mkono wako kifuani, sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nilirudi nyuma, ninaomba Bwana unisamehe. Ninatubu mbele zako Ijumaa ya leo, ninaomba Bwana unisamehe, nisafishe uovu, makosa na dhambi kwa damu ya Yesu. Nitakase mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu katika jina la Yesu, amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kumsamehe mtoto wako huyu wa thamani sana, ambaye uliingia gharama kubwa sana pale msalabani. Neno lako linasema kwamba wokovu tuliokolewa sisi, tulinunuliwa kwa damu ya thamani ambayo hailingani na fedha wala dhahabu wala almasi wala madini ya wayoyote hapa duniani. Ulitukomboa, ulitununua kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ndio maana ukatutaka kwa sababu ya thamani hiyo tukutukuze Mungu katika miili yetu. Baba, ninakushukuru kwa kumsamehe mtoto wako huyu. Ninakushukuru kwa kumtakasa. Lakini Baba, ninaomba neema yako Mungu ya kusimama imara kwa mjoli wako huyu akaweze kukutumikia vyema. Lakini pia Baba, ninaomba neema ya mgao wa karama mbalimbali za rohoni ndani yake. Baba, ninaomba neema ya mgao wa karama za rohoni ndani yetu. Ninakusihi Mungu, tupe neema ya karama za rohoni. Ninaomba Baba yangu, achilia neema ya karama ya imani ndani yetu. Achilia Mungu neema ya karama ya imani ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mtoto wako huyu ametamani pia kuwa na karama ya kunena kwa lugha mpya na karama ya kutoa unabii. Nami ninamwombea neema ya kupokea karama hiyo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uachilie karama hii ndani yake. Mpe karama hii Bwana, aweze kukutumikia wewe, aweze kukua kiroho, aweze kukutumikia wewe Bwana. Ninaomba Mungu, Pasaka ya mwaka 2022 ikawe ni Pasaka ya mabadiliko kwake. Achilia Mungu neema ya karama hii ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila ambacho kimekuwa kikizuia utendaji kazi wa karama ndani ya mtoto wako Baba, ninakipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini neema yako Baba ikawe juu ya kila mmoja wetu ambaye anatamani kupokea neema karama hizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu Ijumaa kuu ya leo. Tulibebe ombi hili tunapoenda kujidhabihu kwa masaa 12 tena leo, wala usione shida kwamba Mungu akaachilia karama hizi ndani yetu. Ukipata neema nafasi, usiache kuniombea. Kama umebarikiwa, share na mtu mwingine naye akabarikiwe. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.